Akasema kwamba anakaribia kukata tamaa mjini.
Ndio.
Anakaribia kukata tamaa. Hii ni kutokana na mchakato wa mabadiliko wa klabu hiyo kutokamilika hadi sasa, na huu Ticha Tigana ukiwa ni mwaka wa 6.
Naam.
Tafsiri yako ni ipi Ticha Tigana kwenye tweet hii ambayo kwa sasa haionekani?
Yes. Naam.
Ashafuta.
Haionekani kutoka kwenye chanzo cha kwanza.
Kwenye chanzo kile cha
Cha kwanza
Maana
kwanza kile bwana.
ambayo watu waliidabua.
Ticha, tupo kwenye usajili.
ipo sana mtandaoni ya.
Tupo kwenye usajili.
Naam.
Pre-season ndo Simba imeondoka leo.
Ndio.
Kauli ina maana gani?
Yes, kwanza ukiangalia kauli hiyo unaona kwamba anarudisha nyuma movement ya klabu kwenye kwenda kwenye transformation. Kwa sababu yeye ndo mleta maono kutaka kuendeshwa klabu kisasa. Unaposema kwamba inanikatisha tamaa, na yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kusoma dira, anawarudisha walio wengi sana nyuma, niseme ukweli kwa mtazamo nilionao.
Ndio.
Lakini huenda ana vigezo au sababu za msingi ambazo anaona mchakato umekwama. Ulipokwamia mchakato, inawezekana na wa alert kwa njia aliyoiona yeye watu wenye mamlaka ya kupitisha mchakato labda warudi kuiangalia. Lakini
Kuna maana kwa maana kwamba kuna watu wanamkwamisha au wanakwamisha mchakato
kwa kesi ya Simba iko open, sio kwamba inakwamishwa. Mamlaka husika zinaona kwamba haukupita kwenye mchakato sahihi.
wa kufikia hapo ambapo yeye anataka kuwafike.
Yes. Kama unakumbuka kuna taasisi inayodili na mlinganisho kama sikosei wa ile fair competition, yes, walidauti, kuna vitu kama hivyo.
Ndio. Competition. Okay.
Lakini yeye kurudi nyuma au kwa kuandika hivyo, inawezekana akajiangalia yeye kama yeye kwamba bwana, kama situation inakwenda hivi ni ngumu mimi kuendelea na huu mchakato.
Sawa, MC Paul, na neno gani hasa kuhusiana na tweet ambayo ameitweet rais wa heshima huyo?
Bosi bwana.
Bosi ya Mboka.
Bosi anatema bungo mchana.
Tajiri. Halo tajiri, simu ni nyingi sana kwa tajiri leo. Miaka 6 ni muda mrefu. Ni kitu ambacho tulikuwa tunakitamani kukiona kwa muda mrefu. Kwa hivyo vilabu vyetu vikongwe walau vitoe mwelekeo juu ya mabadiliko na kuchukuliwa kwa miaka 6. Kiukweli ni kitu ambacho kinaleta sintofahamu. Bahati mbaya sana hatujapata kuwasikia viongozi wakiwa wazi direct kwenye haya mikutano ya kila mwaka ambayo huwa wanakutana na wanachama wao na nini kuzungumzia kwamba tumefikia mahali gani na kama kuna changamoto yoyote iliyotuweka hapa sofa hawajapata kuweka wazi sisi wadau pamoja na wanachama wao. Last time tulimsikia nafikiri CEO wa klabu akiwa Dodoma kwenye ule mkutano mahususi na waheshimiwa wabunge, marhaba, akisema kwamba hili swala limefikia kwenye ngazi ya yes, akisema mamlaka za serikali ambao wanahusika na usajili.
Akiwa Dodoma kule. Chakula cha usiku. Naam. Hatua nzuri tu. Sasa inakuwaje leo rais anaibuka wa heshima?
Hapo ndio inaita scenario kwamba pengine ni nje ya maamuzi ya Simba Sports.
Kwa nini kaifuta?
Hilo nalo linaita ugumu kwa sababu unajua Mo ni influential personnel, ni mtu mwenye ushawishi kwenye jamii.
Ndio.
Utajiri weka pembeni na nini, lakini ni mtu mwenye ushawishi kwenye jamii.
Naam.
Nguvu yake katika moja kati ya vilabu vikubwa Tanzania vinafanya na hata pia kuwa mtu mwenye ushawishi kwenye nchi. Kwa hiyo kuna nyakati ambapo tweet kama hiyo hapa inaweza kaleta utaharuki.
Taharuki.
Ndio maana utaona leo hapa Simba Sports wameanza safari ya kwenda kuweka kambi kule Uturuki, lakini sio habari kubwa tena. Tweet moja tu ya maneno yasiyofika 20 imeleta taharuki.
Ime taharuki.
Kwa hiyo labda katika taswira yake yeye kama kiongozi, taswira yake kama mfanyabiashara na ushawishi aliokuwa nao kwenye jamii, kuna watu wamemshauri kwamba bwana, hii isiendelee kuwapo. Na tangia ametweet ile pale kwenye platform zake nyinginezo, Instagram kule akaachia post nyingine mbili ambazo hajazungumzia kabisa mambo ya mipira mipira.
Wewe anagida? Anagida?
Sidhani, sijai kuwa karibu naye kiasi cha kujua kama ni mtumiaji
Tigana mbona?
Hapana.
Anauliza anagida?
wa soda kubwa.
Kwani swala ni kugida tu?
Inawezekana kwa sababu unaweza ukawa umegida huko Tingas. Wewe ukaandika tu pale. Kumbe inaenda kama alivyosema ni mtu mwenye ushawishi, ni rais wa heshima. Labda Jeff nikuulize.
Unajua
Inawezekana na mantiki.
mimi naamini kuna kitu alikuwa anataka kuwasilisha.
Okay.
Na naamini kabisa kwamba whether amefuta au hajafuta ujumbe wake umefika.
Fika.
Yaani hilo mimi naamini. Mimi unajua kwenye mimi huwa nafuatilia siasa, na kwenye siasa kuna msemo mmoja anakuambia kwamba hakuna kitu kwenye siasa kinachotokea bahati mbaya. Yaani mara nyingi kwenye siasa Tusifike mbali, lakini ni vitu vichache sana ambavyo vinatokea bahati mbaya. Vingi vimepangwa na matokeo yake ni vile vile kama ambavyo yanatakiwa yatokee for certain interest. Kwa hivyo mimi siamini kwamba ile ni bahati mbaya. Na unajua mimi napenda kufikiria mbali zaidi kule ambako sio kwamba wengine hawawezi kufikiria, ila labda hawapendi tu au labda kuna muda wanaona uvivu.
Okay.
Hii sio mara ya kwanza bwana mkubwa na tweet afu anafuta, na wala sio mara ya pili. Sasa hivi unadhani kwamba hata wakati anafuta hajui kwamba nani, kwamba watu nani?
Ishatembea huko. Washaichukua.
Maana mimi mwenyewe kwenye simu yangu ninayo screenshot hapa. Umeelewa? Sasa unadhani yeye mwenyewe hajui?
Umetunza risiti
Anajua kabisa kwamba hii bwana kuna watu, sio tu kuna watu, kuna wanahabari, kwa sababu sasa hivi hapa tuko kwenye chombo cha habari, kwa sababu Simba ni klabu ya public, ina hold public interest.
Ndio.
Kwa hiyo tutajadili tu kinachozungumza pale. Kwa hiyo alikuwa anajua hiki. Kwa wakati mwingine kuna watu wanakuwa accused kwa kutaka kuteka narrative. MC Paul nakumbuka wakati Lakers wamefagiwa, LeBron akasema bwana mimi nafikiria kustaafu.
kuhamisha mjadala
LeBron yule yule ambaye alituambia kwamba ana ndoto ya kucheza na mwanaye. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba angalau mpaka mwaka 2026 yuko.
Na mtoto wake.
Anasema anafikiria kustaafu. Lengo alikuwa anataka kuficha mjadala wa fagio.
Watu wasizungumzie fagio walilopigwa
Kwa hiyo anajua anachokifanya, sio bahati mbaya.
Ina maana Jeff kama anajua anachokifanya kwa maana kwa makusudi kabisa.
Yani makusudi kwa asilimia milioni, kwa sababu kwani kasema kwa nini kafuta? Kuna sehemu kafafanua.
Hajasema.
Sasa
Sawa, labda pengine ni miaka 6 sasa hii.
Naam.
Simba nini wakifanya, kwa sababu nani ambaye ni kikwazo?
ndio kuna nani, kuna mwenzetu Wilson Oruma, kuna kitu ameandika kwenye Instagram yake, mimi kimenigusa kidogo, labda nimtafute hapa nisome.
Kimekuingia. Ndio.
Mzee wa Jambia yuko wapi huyo? Ngoja tu.
Bayankata, huyo mzee wa Bayankata, rais wa Bayankata ameandika kuhusu
Wilson. Kaandika hapa, ameandika, nasoma.
Ndio.
Kaandika Mo Dewji ni sehemu ya tatizo, na nukuu. Kasema kwanza kabisa naandika nikiwa nafahamu kwamba hakuna mafanikio ya Simba bila Mohamed Dewji. Mtu yoyote anakwambia tofauti na hivi mpuuze, kwa sababu wote hapa tunafahamu ni wapi Mo ameitoa Simba. Juzi tunasherehekea Simba Sports kuwa kwenye nafasi ya 7 ya ubora Afrika. Hatua hii imefikiwa kwa sababu ya uthabiti wa mnyama ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hakuna kitu kingewezekana. Anaendelea sasa chini huku anaeleza kwa nini anasema Mo ni sehemu ya tatizo. Anasemaje? Mo anafahamu kwamba mchakato wa mabadiliko wa Simba umekwamia Rita. Hatua zote muhimu wamezivuka, ikiwemo kule kwenye FCC, Brela na kwingineko. Mchakato wa Rita ni kuhuisha mali kutoka Simba kwenda Simba Sports Club Limited. Sasa walihitajika kupeleka watu kwenye bodi ya wadhamini kwa uhakiki.
Jeff, tutarejea hapo hapo kwa uhakiki. Yaani tukirejea tutaanzia hapo kwa uhakiki.
Anzia hapo.
Nukuu.
Mambo ya president hapa.
Nukuu kauli ya aliyeandika mzee rais wa Bayankata.
Sasa anaendelea anasemaje?
Ndio.
Kwa nafasi ya Mo ana uwezo wa kufanya cross checking na watu wa Rita kuwauliza huu mchakato upo hapo kwa muda mrefu, sasa tatizo nini? Ana uwezo wa kufikia hata kwa mabosi wa Rita ikibidi. Kwa nini hafanyi hivyo? Unakuja kuleta taharuki na sentence mbili za Twitter. Simba Sports ipo kwenye kipindi muhimu cha maandalizi ya msimu baada ya kuwa kwenye msimu miwili mibovu. Kulikuwa na haja kweli ya tweet ya aina hii ambayo inaleta taharuki? Au bosi na wewe umemisi kuongelewa? Tajiri unataka kutrend baba. Na tumkumbushe Mo kwamba huu mchakato ukishamalizika Rita unarejea kwake, anatakiwa kutoa jina lake kwenye ile bond ya 20B likae jina la Simba Simba Sports pale. Sasa hivi kama ile 20B ni ya kwake tu, ingawa anatoa gawio la 1.7B kwa mwaka. Na don't get me wrong hapa, sisemi kwamba Mo Dewji hana hoja, hoja anayo. Shida nafikiri ni timing na hajatoa kupita platform sahihi. Yani kama yeye analalamika na Mgalilaya afanye nini? Agnes afanye nini? Mwambieni tajiri he is more than that tweet. Amemalizia chini huku kwa maneno ambayo sio muhimu sana. Amesema I want violence, lakini usiyazingatie sana. Zingatia huo kwe.
Mwisho wa kunukuu hapo.
Na nadhani mimi nakubaliana naye bwana president kwamba nadhani
Okay. President wa Bayankata. Okay.
unajua
Maana hapo pia unamtaja president wa heshima wa
wa heshima.
wakati mwingine ni muhimu sana.
Simba.
Nakumbuka Ni muhimu sana watu wakatoka wakati mwingine kwenye tabia zao binafsi, hasa unapokuwa unashika nafasi fulani.
Ndio.
Unajua wakati mwingine Saidi, wewe unaweza ukagombea ubunge nani nyumbani kule, watu wakakupa ubunge. Inawezekana sasa hivi ambavyo wewe ni mwanahabari, labda kuna sehemu unakwenda kunywa chai asubuhi. Sasa ukishakuwa mbunge haimaanishi kwamba zile sehemu usiende, lakini punguza.
Ndio.
Kwa sababu yani unajiondoa kwenye nafasi na kwenye tabia zako binafsi kwa sababu unawatumikia watu sasa. Umeelewa? Sasa kuna procedure muhimu. Wewe can you imagine labda siku Florentino Perez amekerwa labda na jambo ambalo limefanywa na Javier Tebas, rais wa La Liga. Anaenda Twitter na yeye anaanza kuyamwaga pale. Javier Tebas hivi, Javier Tebas vile. Au South Africa pale labda kwa mfano mzee wetu Kaizer Motaung hajaridhishwa labda na walichofanya watu wa PSL, unamuona naye anaenda Twitter pale pap, bwana imekuwa hivi. Simba inatajwa kuwa klabu kubwa na wewe ni kiongozi mkubwa. Wakati mwingine ondoa ile personification. Hii hakuna mtu anayetaka kujua hisia zako wewe bila. Of course wapo watu wanaotaka kujua, lakini wewe kwa nafasi ulionayo zizuie zile hisia zako binafsi wasizijue. Yaani hii communication iongeza kuulizana yeye na ndugu Mangungu, yeye na ndugu Try Again kwenye group lao, kwenye group lao
Afisa mtendaji mkuu kule.
Yes.
la WhatsApp wakaulizana, sio mpaka aje Twitter, kwa sababu akija Twitter
Na labda hapo clarify Jeff, sio kama ni vibaya Mo Dewji kuelezea hisia zake kupitia platforms na nini, it's okay, ila zikiwa zinahusiana na interest ya majority ya watu kama taasisi ya Simba.
sio vibaya kabisa, sio vibaya. Klabu yani ndo nilikokuwa naelekea kwamba kwa mfano ndugu yetu Florentino Perez inawezekana ni shabiki wa muziki wa Enrique Iglesias. Anaweza akaweka Twitter kwamba bwana leo nasikiliza muziki wa Enrique Iglesias nimefurahia, kwa sababu ni issue zake binafsi hizo.
It's okay. Hakuna ubaya.
Umeelewa? Yani sasa linapokuja swala la Real Madrid, Real Madrid ni taasisi ambayo ina interest za mawaziri. Haimaanishi kwamba eti interest za mvuvi au nani janitor wa shule sio muhimu, public interest. Sasa ukizungumza kitu kuhusu Real Madrid na yeye ni rais, kuna mtu yani umemletea taharuki, anaweza akachelewa kwenda kumuona mkewe anajifungua wodini kwa sababu ya maneno uliyozungumza kuhusu timu. That's how passionate watu walivyo na masuala ya mpira. Kwa hiyo jiondoe kwenye tabia zako binafsi kwenye masuala ambayo yanahusu taasisi unaisimamia.
Watu baada ya